Lakini tatizo ambalo lipo katika mahakama ambalo ni changamoto ni kutoa taarifa ambazo ziko kwenye vitabu na kuiweka katika mfumo wa TEHAMA. Bado hatujaweza kufanya hiyo kazi kwa ufasaha zaidi. Changamoto nyingine ambayo ipo katika mahakama zote hapa Tanzania, bado hatutoi kipaumbele katika matumizi ya usuluhishi. Bado mashauri yanachukua muda mrefu, yanafata mlolongo mrefu mahakamani, hatutafuti uwezekano wa usuluhishi. Na wote tunafahamu Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasisitiza sana usuluhishi, na tukifanikiwa katika usuluhishi, mzigo wa mashauri utapungua mahakamani. Changamoto nyingine ambayo inajionyesha kwenye taarifa ya msajili mkuu ni hatufungi mirathi. Hilo ni lalamiko ambalo ni kubwa sana. Mirathi inafunguliwa lakini haifungwi, na wote mnajua kwamba tusipofunga mirathi tunatoa mwanya, mianya hasa kwa wanaosimamia mirathi. Wanaweza kutumia mirathi hiyo vibaya na kuwanyima haki wale ambao wanastahili kurithi au maslahi kutoka katika mirathi ile. Na takwimu zinaonyesha kwamba asilimia 89 ya mirathi zilizofunguliwa hazijafungwa. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo ni vizuri tuliangalie sana sana sana.